Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Hamisa Mobetto katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, ambayo ameweza kuipost na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Naona maoni ya watu bwana ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. By the way, Hamisa ni mzuri jamani. Watu wanasema kwamba yani kama vile ameshushwa hajaumbwa. Au ndo wanasema watu wengine ni wajinga tu, wanasema kwamba Utanzania Hamisa aliumbwa weekend, kwamba Mungu alikuwa hana pilika pilika nyingi, kwa ametulia. Haya bwana Mungu jamani, siku zote siku zote yuko busy. Siku zote yupo kuokoa watu, kufanyaje, mambo ni mengi, kuponya watu, kufanyaje. So sidhani kama ana weekend. Ana weekend kweli? Of course Jumamosi alipumzika. Ya, hata katika uumbaji na nini Bible anasema kwamba Jumamosi alipumzika, pumziko la milele. Huyu akasema pia kwamba mastaa wote wa Tanzania wamepotelea wapi? Kwani vipi? Anasema mumezimika, amezimikia wapi? Hata kwenye comment hampo. Yeye akaja akasema pia kwamba kipenzi cha wengi. Anasema kwamba salimie samaki samaki hapo pembeni. Peace ya Msela. Happy birthday you Hamisa Mobetto. Yakasema pia kwamba hair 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 baby. Kwa sababu kwamba nywele, akanyosha mikono juu. Yakaja akasema pia kwamba sasa haya sasa ngoja nilale, maana nimeangalia hii clip usiku kucha mpaka mida hii. Kwa sababu kwamba sasa mimi wacha nikakate ugali kwenye birthday yangu. Kwa sababu kwamba jeshi la mtu mmoja, wow, so nice. Kwa sababu kwamba mna uhakika Hamisa Mobetto ni wa nchi wa ni, anasema kwamba ni wa nchi hii au ndo Kim Kardashian. Kwa sababu kwamba nilijua Cardi B, kumbe ni Mobetto, Mrs. K OG. Yeye akasema pia kwamba hawakuwezi wakuache. Kwa sababu kwamba aina hii ya nywele aliyovaa Hamisa na waona watu wachache sana hapa Bongo wamevaa. Kwa sababu kwamba ui nywele, kwa sababu kwamba mzuri tu. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mrembo kweli kweli, hana wa kulinganisha naye. Yakasema pia kwamba I see my baby. Yakasema pia kwamba hair. Yakasema pia kwamba oh, nasemaje huyo? Aziz Ki ameanza kurudi kwenye form. Anasema hivyo endelea kumkazia unyumba kidogo. Endelea kumkazia unyumba kidogo. Nilicheka, ilikuwa ni baadhi ya Hamisa Mobetto. Aziz Ki alisema kwamba you are so beautiful, nataka niongee kitu. Hamisa akasema kwamba hapana, usiongee kitu mpaka utakapoanza kufunga magoli, utakapoanza kuwapa magoli wana Yanga. Watu wakasema woyo, Hamisa anatambua. Sasa huyu hapa anasema eti Aziz Ki ameanza kidogo kiwango kurudi kwenye hali yake. Kwa hiyo huyu hapa anamuomba Hamisa azidi kumkazia kumpa unyumba, kwa sababu unyumba ndio unasababisha mpaka mtu unaishiwa nguvu. Unaona bwana, sababu ya mapenzi. Unaambiwa wachezaji wale wa ngumi, wale maboksa wale wanaocheza michezo ya boxing. Unaambiwa kwamba wakiwa labda ana match labda miezi 5 ijayo afanyi mapenzi, unakuta huo muda wote wengine wanaenda hata miezi hata mwaka, unajua zile mtu amejitahidi sana. Lakini sasa Mike Tyson yeye akufanya mapenzi kwa takriban sijui miaka 5 sijui miwili. Yaani alivunja historia kwa kukaa muda mrefu pasipo kufanya mapenzi ili tu kujiandaa na mapambano. Kwa hivyo mapenzi yanavyoonekana yanamaliza sana nguvu. Iwe kucheza mpira, yani kitu chochote kinachohitajika kutumia nguvu, mpira, michezo ama ngumi, hayo takiwa uache kufanya mapenzi. Kwa hivyo naambia kwamba Hamisa bwana, huyu hapa anamwambia Hamisa amnyime, aendelee kumkazia kumnyima unyumba Aziz Ki ili azidi kufanya vizuri kwenye mpira, kwa sababu kiwango chake sasa hivi kidogo kimerudi. So wanahisi kwamba mtu pekee ambaye alikuwa amesababisha kiwango cha Aziz Ki kushuka ni Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kuna watu siwapati kwenye line. Hello.
Huyu akaja akasema kwamba tuko pamoja ali kwamba ila tulikuwa busy, najua joto la Dar es Salaam. Yakasema pia kwamba sisi wengine tuwe wapole tu. Huyu akaja akasema kwamba Aziz Ki kitovu cha uzembe. Yakasema pia kwamba huyu sasa ndo superstar. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akiamua kuwanyosha watesi wako anawanyosha kweli kweli. Yakasema pia kwamba umetuharibia Aziz Ki. Yakasema pia kwamba video yangu kabisa hii. Kwa sababu kwamba jamani, Yas inasumbua video ina kata kata. Leo kuna party ya nani kwani? Huyu akaja akasema kwamba the real diva of Tanzania. Huyu akasema pia kwamba alafu kuna mtu unasikia anajiita Tanzania sweetheart. Akasema pia kwamba mteja wangu wa firigisi umependeza sana, naomba kesho nikupe mbakuli wa firigisi. Kwa sababu kwamba huyu ndo tumempa nchi atuwakilishe mambele huko. Huyu ndo bendera taifa, huyu ndo the one and only, huyu ndo namba 1 mpaka 10. Anasema kwamba huyu ni nani? Ni Hamisa Mobetto. Yakasema pia kwamba nimemuona katotole. Yakaja akasema pia kwamba inches baby. Yakasema kwamba anasema kwamba recreate the outfit mpenzi. Yakasema pia kwamba hiyo nywele inanipa hasira ya kutafuta pesa. Yakasema pia kwamba hii ni hatari na nusu. Yakasema pia kwamba ila wewe umeumbwa ise. Yakasema kwamba punguza dozi baby girl. Hamisa Mobetto usije tupa kesi. Yakasema pia kwamba tuongee bei ya nywele au tuwasamee watesi wa Hamisa Mobetto, kazi kwenu. Kuna kazi huku. Kwa sababu kwamba yani hapo bwana nimekosekana mimi tu. Yakasema pia kwamba hello, ama kweli Allah ndo mgawa riziki sio binadamu.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.